Matukio ya wanyamapori kuvamia makazi ya watu wanaoishi kando ya hifadhi yametajwa kuchangiwa na makazi holela yasiyozingatia sheria za hifadhi. Meneja mradi wa asasi binafsi ya Habari Development Association, Simon Sarungi, amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia namna asasi hiyo ilivyojipanga kutoa elimu kwa wakazi wanaozunguka hifadhi za taifa nchi nzima. Taarifa zaidi na Godfried Mbuya.
Kumekuwa na matukio ya wanyamapori kuvamia makazi ya watu na hivyo kuleta madhara ikiwemo kuharibu mali na mara nyingine kusababisha vifo. Juhudi zimeanza kufanyika katika utoaji wa elimu kwa wakazi wa pembezoni juu ya kuishi salama karibu na maeneo yao ikiwemo utunzaji wa mazingira hayo. Meneja wa mradi wa Habari Development Association, Simon Sarungi, anabainisha umuhimu wa elimu kwa wakazi hao.
Na mwanadamu jangili amemuua tembo. Tembo huwa anakaa nayo moyoni, lakini akichoka analipiza na kisasi. Akitaka kuitoa anavamia mashamba, anavuruga vuruga. Kwa hiyo wale wananchi wanazidi kumchukia tembo na tembo anazidi kuwachukia wananchi.